Nyũmba nĩ kĩ? Ya kĩ? Nyũmba ya kĩ? Nyũmba nĩ cigana? Nyũmba nĩ ĩmwe.
Na mtazamaji, mamia ya wafuasi wake Maina Njenga wamejitokeza kwa wingi siku ya leo pale mahakamani Nakuru Law Court, ambapo Maina Njenga alikuwa anatarajiwa aweze kufika pale ili aendelee kusikiza ile kesi dhidi yake ambayo aliweza kushtakiwa mwaka uliopita mwezi wa 11, na mpaka sasa mahakama bado haijatoa uamuzi wa mwisho kuhusiana na hii kesi yake, na pengine ni ukosefu wa ushahidi wa kutosha ndio unasababisha mahakama imeweza kukawia kutoa uamuzi kuhusiana na hii kesi ya Maina Njenga. Maina Njenga alikuwa ameshtakiwa kwamba alipatikana na silaha kama vile bunduki, na pia makosa mengine ni kwamba alikuwa anaongoza kundi haramu la Mungiki ambalo limewahi kutokea hapa nchini Kenya. Lakini siku ya leo ameweza kufika hapa akiwa na wale mawakili wake wakiongozwa na Ndegwa Njiru, na cha kushangaza ni kwamba mtazamaji wangu, mahakama siku ya leo huenda ama ni kama imetupilia mbali ile kesi dhidi ya Maina Njenga. Kitu kimoja sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambacho William Samoei Ruto anaogopa ni mahali popote ambapo Wagikuyu wanaenda wanakusanyika. Kumbuka ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ilipinga ama ikapiga marufuku mikutano ambayo itawakusanya hawa watu wa Mlima Kenya waanze kuimba zile nyimbo zao za kitamaduni. Ni jambo ambalo serikali iliweza kupinga, na siku ya leo jambo kama hilo ndio wameweza kuliogopa, kwa sababu tayari wale wafuasi wa Maina Njenga walikuwa wamefika pale kwa wingi, jambo ambalo hata serikali haikutarajia, na ni kutokana na kutokea kwao kwa wingi sasa wangeanza kuimba zile nyimbo zao na kupinga hii kesi ya Maina Njenga ambayo imechukua muda mrefu bila kufanyiwa uamuzi wowote. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahakama imetupilia mbali hii kesi ya Maina Njenga, na kuanzia sasa Maina Njenga atakuwa free, hatakuwa anafika mahakamani kusikiza kesi yoyote dhidi yake nani, kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha kuhusiana na yale mashtaka ambayo yaliwalazimu majaji waendelee kusikiza hii kesi yake. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kutazama vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kule Nakuru Law Courts, ambapo bado Maina Njenga yuko pale pamoja na mawakili wake na wale wafuasi wake wako pale wanampea support mpaka dakika ya mwisho.
And cause them to withdraw the case. And we'll be coming back in the afternoon for a ruling. And that's what the magistrate has directed. We had told them from day one that the case was miserable, that the emperor was naked, and we are being proved that the emperor was naked. So we meet in the afternoon.
Our fears have been confirmed, but it is their case. Now that they have decided to withdraw it, at least that shows that there is discipline in the office of the DPP.
Yes.
When they realize their mistake, they are not ashamed to come forward and say this was a mistake, we forget about it and move on. That is the country we want to build in, based on integrity, based on truth, based on democracy, based on the rule of law and the due process.
Yes.
So let us hope for the best. But the bottom line is that our client was innocent from the beginning.
Correct.
That was a concocted up issue. And we leave the rest to God. Because you can see even those people who started this process, some of them might not be in office.
It is true.
Yes, yeah.
It is true.
Some of them, God has removed them. So never fight people.
It is true.
Never fight people without any foundation of fact or law or being malicious.
It was malicious.
Tuliomba hapa na tukaomba na unaona Mungu amejibu
Maombi yetu. Ni kweli.
Yes.
What are your expectations today? What are your expectations?
The application is that they have said their case has collapsed and they want to withdraw.
Yes.
And we have said it is their baby. If they want to withdraw, it is their right. Kenya's a democracy allows that process. It's a legitimate process for the DPP to withdraw a case. Yes.
Do you think that the judicial systems are working properly?
Yeah, I think our judiciary is working because you know what? You must have facts and the law must be on your side for you to come and sustain a charge in court. That's why you cannot just make false allegations. When you come to court, you must withstand cross-examination and re-examination so that the veracity of your testimony or the truthfulness of your testimony is tested. And that's when the court makes a determination. And I believe in our judicial system. Our courts are still working.
Yeah.
And we are proud of them.
That is why we want the court to be independent and impartial.
Are there any witnesses you are supposed to cross-examine?
Yes, today there were supposed to be 3 witnesses, but it appears that the prosecution will not trace any one of them. And you see, you cannot sustain a case without witnesses. Yeah. Yeah.
Saa 7:30.
Niguo tuonane saa
Mtazamaji, Maina Njenga ni mmoja ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao wanatarajiwa kuungana ili wahakikisha kwamba wamemng'oa William Samoei Ruto mamlakani ifikapo pale mwaka wa 2027. Licha na kuwa kuna tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kati yake na Rigathi Gachagua, lakini hayo mambo yote yameweza kupita na sasa cha muhimu ni jamii ya Mlima Kenya iweze kuungana, isije ikasambaratika, isimpee William Samoei Ruto nafasi ya kuingia Mlima Kenya tena na kupata kura zozote. Kama kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua amewahi kumfanyia Maina Njenga, hayo ni mambo ambayo yalipita na sasa wako tayari kufanya kazi kwa pamoja. Waliweza kushuhudia vile ambavyo Rigathi Gachagua aling'atuliwa mamlakani. Ni jambo ambalo alikuwafurahisha viongozi wa Mlima Kenya, na sasa wako na support ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine kutoka sehemu zingine tofauti ambazo sio za Mlima Kenya. Na sasa endapo wataungana, mtazamaji wangu, hivyo ndio watakuwa wamepata nafasi ya kushinda kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na Maina Njenga ni mmoja ya viongozi ambao wanapendwa sana na wananchi pale Mlima Kenya, na uwepo wake unaweza kuchangia pakubwa ushindi wa kiti chochote cha kisiasa ambacho kitakuwa kinagombaniwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka ama kiongozi mwingine ambaye ataweza kupendekezwa ili akuje kung'ang'ania kiti cha urais ifikapo pale mwaka wa 2027. Na nimekuelezea mtazamaji wangu, sasa hivi mahali popote ambapo Wagikuyu wanakusanyika ili waweze kuimba zile nyimbo zao za kitamaduni ni jambo ambalo limeweza kupigwa marufuku na William Samoei Ruto. Na hii ni baada ya kushuhudia ule umati wa watu ambao uliweza kujitokeza kule Ndumberi Stadium wakati walikuwa wanasherehekea ile siku ya kuzaliwa ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Umati wa watu uliweza kumshtua William Samoei Ruto na kuona ya kwamba ni kama watu wa Mlima Kenya wanataka kufufua kile chama cha Mungiki ambacho kimewahi kutokea hapo awali pale Mlima Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo ndio hayo kwa sasa, na Maina Njenga ile kesi yake imeweza kutupiliwa mbali na sasa yupo huru. Sasa ni ajiandae aungane na kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo, ndiposa waanze kujipanga vile ambavyo watamng'atua William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa nuru vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment.